Baada ya mikausho mikali tunaweza kusema ni kitambo sana tujamuona Diamond akiweza kutembelea page ya mwanae Dylan.
Mikausho kwa mtandaoni au sio?
Huko mitandaoni mikausho ilikuwa kama yote hivi na nini, anaelewa zile.
Ehe. Mm.
Leo ameweza kutia wino ama kuweka neno kwenye picha ya mwanae. By the way, mimi nimependa kwa sababu hii inaonyesha pengine jinsi gani watu jamaa bado anajali maisha tu, mbali na maisha yake private, hata maisha ya mtandaoni kidogo siku moja moja sio mbaya kuwaonesha watu kwamba yes we are good na familia yetu bado iko fresh na bado nampenda mwanangu.
Yeah. Mm. Mm. Unajua ni kwamba kuna watu walihisi labda pengine Mondi hayupo karibu na watoto wake. Sasa huyu au nani huyu Abdul ama Dylan.
Design kama mposti alikuwa anamtenga tenga sana ile.
Ehe, hivyo kwa hiyo watu wanahisi pengine labda Mondi bwana mbona anamkaushia sana Dylan, lakini kumbe sivyo, anampenda mwanae na leo pia ameachia maoni.
Yeah. Well, sasa page ya Dylan by the way, hatuwezi kusema yeye ndo kapost. Tunaamini mamake ndo anayempostia.
Yeah, mama yake mwenyewe.
Umeona? Sasa hii page yake imepostia picha ya mwanae Dylan kwenye page yake, alafu ikaandikwa sana, au sio?
Mm. Mm.
Ah, no, ameweka tu zile emoji ya mwezi pamoja na nyota.
Mm.
Umeona eh?
Mm, kabisa, yes.
Hamisa Mobetto naye akapita hapa aka comment sun.
Mm.
Diamond akasema chi shehe ubwabwa.
Shehe Ubwabwa.
Shehe ubwabwa.
Nakumbuka zamani, yeah, zamani ilikuwa mtu unataniwa Shehe Ubwabwa wakati wa sikukuu labda, au kwa unapenda sana mchele.
Inaonekana dogo anapenda penda wali huyu. Yeah.
Shehe Ubwabwa ni jina fulani la utani ambalo unakuta wanataniwa watoto na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Mm.
By the way ni kitu kizuri by the way. Tunapenda kuona like hivi siku moja moja kama hivi anatembelea, ana share picha zake kwenye Instagram yake.
Yeah.
Unajua zile inakuwa ina make sense. Hata hawa mashabiki ambao wanampenda vile vile wanazidi kukoleza mahaba mazito hadi kwa mtoto. Umeona eh?
Yeah, na nakubali kwamba mtoto anaweza kaunganisha hata wazazi. Unaona kabisa wote pale Hamisa na Mondi wameachia comments zao pale kwa Dylan.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa jinsi gani mtoto anakuwa kama vile kiungio cha watu wawili.
Na watu naona wamepita nayo hii comment kama wote kwa sababu likes kama zote, replies kama zote, yani watu wamejaribu ku react vizuri kwenye comment ya Diamond kuonyesha pengine wamependezwa na hiki ambacho amekiandika.
Yeah. Yeah. Yeah, ni kweli, na hii ina prove wrong wale ambao wako na hisi pengine Mondi haiko na mapenzi na mtoto wake.
Sasa kama anatoa child support atashindwaje kuwa na mapenzi naye?
Sasa kuna wengine sio wangependa, kuna wengine ili waridhike mpaka waone Mondi kamposti kama hivi amecomment na vitu kama hivyo, mtu unaona kumbe jamaa anampenda mtoto wake, lakini nyuma pazia hatujui, unajua zile.
Wanataka waoneshwe. Yeah. Yeah, anyways, basi sisi tunachokitaka kukiona ni kama hivi mapenzi yanazidi kwa watoto na nini, kwa sababu wanasema mtoto ni wako, tunajua zile.
Mm.
Kishakuwa na mtoto basi inabidi umuoneshe love ya kutosha kwa usawa ule ule, unaelewa zile. Kama anawapenda kina Tiffah basi hata Dylan naye tunaamini anampenda vile vile, au sio?
Juzi kuna mmoja akasemaje, inafika wakati mpaka mtu anasahau kama Mondi ana mtoto na Hamisa.
Kwa nini?
Wadau. Yaani wanaamini Tiffah na Nillan ndio watoto wa Mondi. Yaani mpaka mtu anasahau kwamba Mondi ana mtoto na Hamisa.
Alafu imekuwaje? Maana leo wamepita wote. Hamisa naye ka comment, Diamond naye ka comment.
Ah, si unajua mtoto wao bwana. Au ndio ile kwamba gazeti ligeuzwe lile la Kichina.
Yeah, of course. Watu wanaweza kupasha viporo.
Muda sio mrefu vinapaswa viporo mzee.
Anyways guys, subscribe kwenye channel yetu ya SNS kwa taarifa nyingi zaidi.